Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Karibu moja kwa moja tuangazie unapata faida gani pale unapotembea bila viatu au kutembea pekupeku. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Wengi huchukulia kutembea bila viatu kama ishara ya umaskini na uzembe, lakini je, kuna kitu gani cha maana zaidi unakipata kwa kutembea bila viatu au kutembea pekupeku? Katika ulimwengu wa kisasa, mara nyingi tunatumia muda mwingi ikiwa tumevaa viatu tukiwa ndani ya nyumba, maofisini au mitaani. Hata hivyo, kutembea bila viatu ni tabia yenye manufaa mengi kiafya ambayo imekuwa inasahaulika. Joint za miguu ni 33 na ni sawa na jointi za kiunoni ambazo ni 33 hadi shingoni, na kila unapokanyaga unafanya viungo vijiachilie, kwa mujibu wa Daktari Hamisi Kote. Unapovaa viatu, vidole vya miguuni hubanwa na kuathiri jointi za kiunoni, na hapo changamoto za afya huanza kujitokeza. Hamisi anatuambia hilo. Japokuwa karne ya 21 kila mmoja anahangaika kununua viatu, faida ya kuvaa viatu ni mbili pekee. Haya ni kwa mujibu wa daktari wa mifupa Hamisi Ali Konte. Ukivaa viatu unapata faida mbili. Moja ni urembo, pia inazuia kupata majeraha. Kwa mujibu wa utafiti ambao Daktari Konte aligundua ni kuwa kugusa ardhi moja kwa moja kwa ngozi ya miguu husaidia kusawazisha chaji ya umeme mwilini, hali inayojulikana kama grounding. Hii inaweza kupunguza mfadhaiko wa akili, kuimarisha usingizi na kupunguza maumivu sugu mwilini. Baadhi ya magonjwa unayoweza kutibu kupitia kutembea pekupeku ni kama vile kisukari, shinikizo la damu, hasira, ukosefu wa kinga mwilini. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba inaweza hata kuokoa kifo ambacho kingeweza kutokana na magonjwa haya. Lakini si tu faida za kimwili zinazopatikana, kuna jambo la kihisia na kiroho. Kutembea pekupeku kunachochea hisia kuunganishwa, huchochea hisia zinazounganishwa na dunia. Dr. Hamisi, mtaalamu na mwanzilishi wa kikundi cha ustawi wa gereji ya binadamu, alishauri watu kutembea bila viatu angalau nusu saa kwa kila siku kunaweza kuwa na matokeo chanya kwa afya. Faida za kutembea pekupeku au bila viatu: moja ni kuimarisha afya ya miguu. Miguu yetu imeumbwa ili kutembea bila viatu, na kuacha viatu kunaweza kukusaidia kuimarisha misuli na mifupa miguuni. Kutembea bila viatu kuna kusaidia kiafya. Kuimarisha misuli ya miguu kunakuza ukuaji na uimara wa misuli midogo midogo ya miguuni ambayo mara nyingi inahitajika wakati unapotembea tukiwa na viatu. Kuboresha uwiano na udhabiti. Miguu yetu inapogusa ardhi moja kwa moja inatuma taarifa kwenye ubongo kuhusu usawa wa mwili na hivyo kusaidia kuboresha udhabiti na kuepuka kuanguka. Kurekebisha mkao wa mwili. Wakati tunapotembea bila viatu, mwili huwa katika nafasi sahihi zaidi na hivyo kupunguza matatizo ya mgongo na misuli. Faida ya pili ni kuboresha mzunguko wa damu. Kutembea bila viatu hasa juu ya ardhi ya asili kama mchanga, majani au mawe kunachochea mzunguko mzuri wa damu. Miguu inapogusa ardhi, misuli na mishipa hujibana na kuachia, hali inayoongeza mtiririko wa damu na kuboresha afya ya moyo na mishipa ya damu. Faida ya tatu unayoipata kwa kutembea bila viatu ni kuondoa msongo wa mawazo. Kutembea bila viatu hasa kwenye mazingira ya asili kama ufukweni, msituni au kwenye bustani kunaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Faida ya nne unayoipata kwa kutembea bila viatu ni kuboresha afya ya ngozi na miguu. Ngozi ya miguu inapogusa ardhi hupata msisimko wa asili ambao husaidia kuondoa seli zinazokufa au kuchochea ukuaji wa seli mpya. Hii husaidia kuiweka ngozi ya miguu kuwa na afya laini na yenye nguvu. Faida ya tano unayoipata kwa kutembea bila viatu ni kuboresha mfumo wa kinga. Kutembea bila viatu kwenye udongo au nyasi kunasaidia kuboresha mfumo wa kinga kwa kutoa mwili kwenye bakteria wenye faida walioko ardhini. Hii inaweza kusaidia kuimarisha kinga ya mwili na kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa. Faida ya sita unayoipata kwa kutembea bila viatu ni kuimarisha afya ya akili na hisia. Kutembea bila viatu kunaweza kusaidia kuboresha afya ya akili na hisia. Kujihusisha na mazingira ya asili kunasaidia kutuliza akili na kuongeza uwezo wa kuzingatia. Hii ni muhimu hasa kwa wale wanaokabiliana na matatizo ya akili kama mfadhaiko na wasiwasi. Hizo ndio faida sita ambazo unazipata pale unapotembea bila viatu au unapotembea pekupeku. Bila shaka kwa sasa hutamwona mtu ambaye anatembea bila viatu kama ni maskini au kama inaonyesha ishara ya kuwa maskini, bali anatembea kwa faida kwa sababu ina faida mwilini. Nikusihi sana endelea kusubscribe kwa taarifa zaidi ambazo tunakuletea.